Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diva the Boss.
Yep.
Diva the Boss bwana, kama pia moja kati ya shabiki wa Diamond Platnumz ambaye anatetea kwa uchungu, anatetea kwa uchu
Udi na uvumba.
kwa udi na uvumba Diamond aweze kuchukua tuzo ya BET baada ya kuona kwamba kina Kigogo bwana huko Twitter wameungana na kusema kwamba wao hawawezi wakampigia kura Diamond Platnumz kwa sababu Diamond yuko karibu na chama cha CCM.
Okay. Yep. Kama wanaharakati. Sawa sawa.
Sasa Diva baada ya kusikia hivyo akamfuata Kigogo huko huko Twitter.
Kwamba acha niende ambako mnahamasisha kwamba hamtompigia kura Diamond Platnumz, nikapambane na nyie. Kwa maana yake ameamua
Kwa maana yake Diva hakutaka kusubiria kwamba aje Instagram sijui aseme Kigogo sijui nini, Twitter huko huko.
aelezee nini, kamfuata moja kwa moja. Maana yake kweli hapa Diva inaonyesha kwamba kweli ni shabiki wa Diamond kindakindaki.
Alafu ni Diva tu ndo aliyefanya uthubutu.
Ambaye amemwataki. Kwa maana yake ameonyesha kwamba mimi naweza kukumudu wewe, sio kwamba nakuogopa. Nikuogope kwa nini? Kwa kipi nikuogope?
Diva hapa anasemaje? Kuna mtu kaniambia kama we ni mwanamke kabishane na Kigogo. Anasema Kigogo wangu mimi nishamalizana naye toka jana.
Labda Kigogo yupo na muongelea mwingine.
Labda Kigogo yupi ambaye unamwongelea? Kwa hiyo alimpelekea taarifa Diva kwamba kama we ni mwanamke, Kigogo amesema kwamba hapigii mtu kura.
Sawa sawa. Nenda kabisa. Diamond nenda kabisa naye.
Sasa Diva bwana ameenda Twitter na kutwiti kwamba anashinda. Sikia kwanza alivyoanza Diva.
Okay. Anashinda.
Anashinda tena asubuhi mno, asubuhi na mapema.
Sawa sawa.
Alafu akamtagi pale Kigogo, akasema heshima lazima irudi nyumbani. Diamond ana deserve hicho kitu, amefanya kazi kwa juhudi mno kutuweka kwenye ramani.
Okay.
Kwenye siasa utanishinda Kigogo, sababu sijui siasa wala sifuatilii, lakini kwenye kuhamasisha kura za mziki na kushinda brother, na nitakutagi.
Baada ya ushindi. Diva ameamua.
Diva anajiamini, anasema kwenye siasa utanishinda, lakini kwenye kuhamasisha watu wapige kura
Diva muda wote anaweza kaona utanishinda kwa sababu mimi sijui swala la muziki sio leo, subiri kwanza.
sio leo, subiri kwanza kidogo.
Kwa maana yake mimi najua mambo mengi sana ya muziki kwa sababu nimekaa kwenye industry ya haya masuala haya ya burudani muda mrefu sana.
Muda mrefu sana.
Kwa maana yake lazima nitakukalisha.
Kigogo akaja akamjibu Diva kwa kumwambia kwamba hashindi na hatashinda, yani
Kwamba hashindi na wala hatashinda.
hashindi na hatashinda yani. Diva akaja akamwambia kwamba so the problem here ni CCM, sio?
Okay.
So kila ambaye anapenda CCM ni adui wa mwanaharakati wa Twitter.
Sawa sawa.
Akasema haya mbona ni makubwa sana, basi sisi tutavote for Diamond Platnumz and ishara kila laheri tutashinda hiyo tuzo. Anasema nina imani kabisa, nina imani kabisa lazima anashinda hii tuzo kwa sababu anastahili. Naomba pia na wewe uvote for him, anamwambia Kigogo. Kigogo akasema kwamba alisema yeye ni mwana CCM, tusimpangie apigie kampeni chama gani. Anasema sasa na sisi tunasema sisi ni Chadema, asitupangie
Tunamchagua msanii gani?
tunamchagua msanii gani.
Hatari sana.
Alisema yeye ni mwana CCM, tusimpangie apigie kampeni chama gani.
Sawa.
Na sisi tunasema hivi, na sisi ni wapinzani, asitupangie tunamchagua msanii gani.
Tunamchagua msanii yupi? Tuko kwa Burna Boy. Ni hatari sana. Ni majibu papo kwa papo.
Ni papo kwa papo,
Huyo ni Kigogo. Hatari sana. Nchi ya moto.
ngono wa moto
Nchi yetu ni ya moto sana. Kwa sababu unaona watu issue ndogo, issue kama hii ya tuzo nitakayo tulete
Tanzania ya sasa mama. Lakini hapo wanasemaje bwana, uzalendo unaonekana hapo kidogo.
uzalendo, kwa sababu nimeona pia yule nani Nape Nnauye ameweza kumposti akasema mimi nampigia Diamond kula. Unajua kuna alikuwa ni waziri wa habari na sanaa na michezo. Yeye ameposti, ametweet na akasema kwamba mimi nampigia kura tena kwa Diamond. Kwa hiyo imekuwa kama ni mjadala. Nimemuona yule Irene Paul, yule Irene Paul sijui yule mwigizaji, na akasema kwa nini tuwafikie kwa Tanzania? Kwa nini tusimsupport mwenzetu? Kwa nini tusimsupport Mtanzania mwenzetu naye akachukua tuzo tukaheshimika?
Unaona ni watu wengi ambao sasa hivi wanaliongelea hili swala na imekuwa ni big, yani ni issue kubwa, yani tunasema issue kubwa sana, kila mtu anaongea la kwake.
Acha tuwasomee sisi hapa maoni tofauti tofauti ya watu. Huyu hapa akaja akasema kwamba mwanzo alihisi hili ni jambo sawa walipoitwa na CCM na kuanza kuongelea vibaya upinzani, akasahau kuwa hata hao wanaowaponda majukwani kwa nguvu ya serikali kuwa ni mashabiki wa mziki wao pia. Anasema majibu yao ndo haya sasa, kwa sababu kwamba apate asipate na kwamba apate asipate hera na heshima yake ya kushiriki na anabaki nayo. Anasema kazi kwenu ambao mnalalia manafu na maharage makavu.
Kwamba wanamaanisha kwamba na wenyewe kushiriki unapewa pesa. Ni kama vile najua kwenye mpira.
Apate asipate hela na heshima yake.
Hela na heshima yake ya kushiriki.
Ya kushiriki anabaki nayo, lakini hela yake binafsi na heshima yake ya kushiriki anabaki Lakini
nayo. Okay, kwa sababu ya kushiriki tunapia unapewa chochote.
Sasa kwamba naweza nikawa simkubali Mondi kwa baadhi ya mambo, lakini chuki imezidi kaa jamani, sio vizuri. Kwa sababu kwamba wasidhani Simba ni level yao. Kwanza huyo kigogo wa Chadema mpumbavu sana. Kwa sababu kwamba uzalendo kwanza jamani. Kwa sababu kwamba kama wajinga vile. Kwa sababu kwamba watu wa Twitter atakachosema kigogo na wao pia wanafuata hicho hicho. Kwa sababu kwamba da wabongo bwana hawana mapenzi, wanashindwa kumsapoti mbongo mwenzao. Huyo Burna Boy hata akishinda wanapata nini cha ziada?
Okay.
Unajua hapa kweli mataifa mengine anashangaa sana.
Anashangaa sana. Ni kwa mtu Burna Boy, unajua Burna Boy paka mfano kama angekuwa anapita pita kibongo bongo anajua hata Kiswahili au ana mtu ambaye anajua Kiswahili afu anakuwa anamuelezea. Angesema sema kwanza kwa maana yake mimi nakubariki Tanzania.
Hapo mwingine anasema kwamba nadhani ifika hatua wasanii washuke, kwamba wasanii washtuke. Siasa na muziki ni vitu viwili tofauti jamani. Hao kina Davido, Burna Boy, kina Wizkid anasema hawana muda na siasa, ndio maana ikitokea event kama hii inakuwa rahisi kuwini roho za wananchi, maana hata inapotokea jambo gumu nchini kwao, wao wanasimama na wananchi. Mfano kipindi kile cha brutality, anasema jambo kwamba jambo likiyumba wanaikemea serikali. Anasema hii misanii ya huku kwetu yote imejijaza CCM kisa posho na kulinda maslahi yao. Inapotokea shida kwa wananchi wanakuwa kimya, alafu leo hii uje kuambia watu uzalendo, uzalendo, uzalendo. Uzalendo wa wapi? Kama wewe umeshindwa kuwa mzalendo kukemea mabaya ya serikali yako kwa wananchi, how do you expect to win by the support of the majority while you fight for the minority rights? Anasema kwamba kule Twitter upinzani una nguvu sana. Asingekuwa mtu wa kujiassociate na siasa, angepenya kule kirahisi, na wale watu huwa hawana shughuli ndogo. Kama kuna mtu anabisha basi akamuulize Bwana Ahmed Asas, atamweleza.
Sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.